Utaanza kuona nguvu ya Mungu ikitembea na wewe.
Amina.
Utaanza kupata ufahamu kwamba unapomwendea Bwana unasema, Baba, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, haijalishi juzi nimefanya nini.
Amina.
Maana shetani ni mjanja.
Amen.
Anawahubiria watu mambo aliyofanya juzi, aliyofanya miaka iliyopita.
Amina.
Anakwambia acha ujinga, huwezi barikiwa, wewe umezini, wewe umetoa mimba 7, wewe umeua.
Amina. Amina.
Maandiko yanasema tukiziungama dhambi zetu na kuziacha, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea.
Amen. Amina. Amen.
Asikuonyeshe bango akakwambia wewe bado.
Amina.
Mwambie kwa damu ya mwana kondoo mimi ninaingia patakatifu, mahali pa uzuri, na hakika unaingia.
Amina. Yes.
Shetani ana tabia moja. Ukianza tu kwenye ulimwengu wa kiroho anainua bango.
Amina.
Wewe umezini sana, kusamehewa ni ngumu. Wewe umeua, kusamehewa ni ngumu. Wewe bwana ni mchonganishi, kusamehewa ni ngumu.
Amina.
Anakueleza sasa kwa nini tutumie damu? Damu yake ilikuwa ya mafahali, ilikuwa inawatakasa watu ili waingie Unaelewa?
patakatifu.
Na wewe sasa akikwambia mwambie we niko na damu.
Amina.
Na hiyo damu inaongea.
Amina.
Niko na damu.
Amen.
Na naingia patakatifu. Niko watu wengi wanabaki nje kwa sababu ya kutokuelewa haki zao.
Amina.
Nenda kwa damu ya Yesu.
Amen.
Alafu ukiingia ndani ya Mungu aliye hai, ukiingia patakatifu patakatifu, anza kuongea.